Masaibu ya Onyango, bwana Ghost Mulee.
Mia Gimoro.
Masaibu lazima iendelee hata kama kuna mambo mengine ambayo yanaendelea. Na Onyango na mke wake Adhis Madiaba wako pale nyumbani wametulia kama kawaida pale nyumbani.
Aha.
Unajua wakati wametulia pale, nilikuambia kwamba huwa waongeleshani, lakini mara moja moja huwa wanaongea.
Mke na mume.
Sasa mke na mme, Adhis Madiaba akaangalia mme wake Onyi akamwambia, Baba Otis, how would you describe me?
Mhm.
Anamuongelesha na kimombo.
Ehe.
Na Adhis Madiaba akianza kuongea kimombo, anaongelesha mume wake na kimombo, kwa kimombo, unajua kuna mambo pale.
Yes. Yes. Ehe.
Onyi akamwangalia,
Ati aliulizwa aje?
ati how would you describe me?
Ehe.
Onyi akamwangalia akashangaa, huyu bibi yake anataka kuelekea wapi na hii maneno yake.
Eh. Ehe.
Onyi akamwambia A B C D E F G H I J K.
Eh.
Unajua Adhis Madiaba amemuuliza how do you describe me?
Ehe.
Onyango akasema A B C D E F G H I J K.
Ehe.
Ai, Adhis akamwangalia asema sasa hiyo inamaanisha nini? Onyango akasema kwani hujui hivi vitu? A B C D E F G H I J K.
Ehe.
Akamwambia A for adorable, B for beautiful, C for cute, D for delightful, E for elegant, F for fashionable, G for gorgeous, and H for hot.
Ai.
Hey, Adhis akasema hey!
Ai.
Hey, Onyango, hey, hizo ni sifa zote umenipatia.
Sifa tupu. Ehe.
Lakini Adhis Madiaba akagundua ametaja tu A B C D E F G H.
Eh.
Na hapo awali alikuwa amesema A B C D E F G H I J K.
Yes.
Kwa sababu A B C D E F G H ni adorable, beautiful, cute, delightful, elegant, fashionable, gorgeous and hot.
Yes.
Sasa imebakisha I J K.
IJK.
Adhis akasema very good, umenitambua vizuri sana, lakini hii IJK mbona umeacha nje?
Ehe. Ehe. Ehe.
Onyi akasema I for I am, J for just, and K for kidding.
Eh. Ehe.
So hiyo imebaki ni I am just kidding.